Somo la kwanza ni Luka 13 mstari wa 6 hadi wa ngapi? Wa 7. Ni habari ya mkulima mmoja anayemiliki shamba ambaye ana mfanyakazi mtunzaji wa shamba. Ameondoka, haikuelezwa ameenda wapi. Ni shughuli zake na hamsini zake na business zake. Lakini kwa kuwa ni mmiliki wa shamba, unafika wakati anakuja kuangalia shamba lake. Wale mlio na mashamba mnajua hilo. Hukai huko siku zote eti wafanyakazi wako wanaendelea tu na kazi, eti halo, kile kisehemu mmekimaliza? Tumekimaliza, kumbe hakijafanywa hata siku moja. Haya, nawatumia tena hela hii hapa. Wanaenda zinapita mfuko wa kushoto, zinafanya matumizi. Na wewe unafikiri mambo yanaenda vizuri. Unapokuja kukuta hakuna hata chochote kile. Huyu mkulima akaja mara tatu, anakuja kwa mwaka, hakuti matunda kwenye mti mmoja, mtini hakuna matunda, kuna majani tu. Akauvumilia, akaenda tena. Mwaka tena mwingine anakuja, mbona huu hauzai? Hakuna matunda, kuna majani tu. Anaondoka. Amekuja mara ya tatu, anasema huu mti ni wa kukata. Mpaka hata ardhi umeiharibu. Sijui kama mti unaweza kuharibu hata ardhi, sijui, lakini ni hasira zake tu. Anaanza kuzua na mengine. Hata hii ardhi, wataalamu wanasemaga hata mti ukiwepo inapopukutisha majani kuna mbolea, si ndio? Lakini yeye anasema umeharibu hata ardhi. Sasa sijui kama ilikuwa ni approach nzuri, lakini pengine ilikuwa ni hasira ya kwamba mimi nataka matunda, sio majani yanayopukutika. Sasa wewe mbona miaka yote mitatu kila ninapokuja hakuna matunda, mbona wengine kuna matunda? Anakasirika. Ndiyo mstari huo. Sema ni wa kukata. Maamuzi ni wa kukata. Yesu anataka matunda, hakuna tunda. Kuna mstari mwingine unasema tofauti, lakini hapa ni wa kukata. Kinatokea nini? Yule mtunzaji, naomba usamehe huu mti, nijitahidi angalau nitapalilia na kuuwekea mbolea. Mpaka anasema na kuonyesha kama ni uzembe wake. Mti unasamehewa. Ni uvumilivu wa Mungu pale ambapo matunda hayatokei, lakini amekwisha kunena. Lakini Roho Mtakatifu ananena, hataki majani, anataka matunda. Kanisa la Ukonga, Yesu hataki majani, anataka matunda. Tutafanyaje kuyatafuta hayo matunda? Tutafanyaje kuzaa matunda? Basi tujitahidi kujifunza, lakini kwa kutenda. Hivi tutalijenga hata kanisa hili kama ni wachache? Nilipoingia hapa nilisema sera ya pesa, nikasema pesa na vitu havina watu, ila watu ndio wanavyo. Sasa kama unataka kuwa navyo watu, unataka vidondoke kwenye nani? Mahubiri si ya kusema umeona mtu ana gari unayatengeneza mahubiri tena ya kumkwaza, hayo mahubiri feki. Wote tukikaa hivyo sijui tutaenda. Kila mtu na baraka yake na kazi anayoifanya, aombewe, atiwe moyo, afurahiwe, sio wivu. Wivu ni ya Ibilisi. Wenye wivu hawananga maendeleo ya kiroho wala ya kimwili.
Unachokizuia na kwako kinazuiliwa. Niliwahi kuwasomea mstari huo wa Efeso 6:8 kwamba kila jambo jema alitendalo mtu analipwa lilo hilo na Bwana. Ukitenda linakuja jema, Bwana anakulipa. Kinyume chake ukitenda baya linakuja. Saida Karoli alisema mchimba shimo si Jennifer Mgeni, utatumbukia mwenyewe. Usichimbe mashimo kwa ajili ya wengine watumbukie, utatumbukia hayo mashimo utakuwa unayachimba wewe. Kwa hiyo anataka matunda. Mstari wetu ni Marko 12, Marko 11 mstari wa 12 hadi wa 14 unasema, hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Hakusema gizani gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka matunda, sio majani. Wewe kama unataka majani utatengeneza majani. Kama ninataka majani nitatengeneza majani. Kwa nini somo hili? Kinacholengwa, tunachokilenga, tupate kuishi maisha yenye ushuhuda yaliyojaa matunda ya Roho Mtakatifu. Ni kama Mungu alikuwa amepanga. Mahubiri yaliyopita yalilenga nini? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo tunaokaa humo na wengine tunatakiwa tuishi maisha yenye ushuhuda yaliyojaa matunda ya Roho Mtakatifu. Usitumie nguvu, tumia kanuni ya Biblia. Kabla sijataja points ambazo tunapaswa kuziendea, niseme maneno haya kwamba wapendwa, kama tumesikia kwamba Yesu anataka matunda, kiini cha somo letu ni matunda. Ndio cho kiini. Lakini pamoja na kuzungumzia matunda, haimaanishi maembe, haimaanishi machungwa wala mapapai, zabibu au tini kama ambavyo mistari hii imegusa, ama aina ya matunda ya miti mbalimbali. Lakini tunazungumzia aina ya matendo yanayotokana na maisha ya watu wafuasi wa Yesu Kristo walio waaminifu. Haya ni maisha yenye ushuhuda mzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Wakikuona, simama tu. Hata mimi naweza kusimama nikasema, nani aliye na neno lolote, kwa ujasiri, sio kujificha ficha, kwa sababu maisha yangu yako hivyo. Tathmini, tamka. Ulinikuta mahali ninaiba, nimekamatwa, watu wanajua. Nisifikiri ya kwamba nitaenda kufanyia Arusha au kwenye kona fulani eti mtu asijue. Never. Waingereza wa mwanzo walisema shishi yasimizila hasi, yaani sisimizi anatembelea chini, unaweza ukamkanyaga usimuone. Ukimlalia sui na mpenzi wako mkafanya madudu hayo, sisimizi anatoa ripoti. Utakuja kushitukia fulani na fulani walikuwa wanafanya 1 2 3, nani aliniona? Wewe moyoni Mungu alikuona na wewe ulijiona. Ina maana hujioni, hukujiona, hukujijua. Ulivyokuwa Fanya hivyo hukujijua, unajulikana. Sije ukakimbilia bahati nzuri sijamwona mtu wala halipo hilo, sija nani, sijui Roho ananiambia kufundisha matunda. Nasema hayo. Kama yupo wa hivyo aniwie tu radhi. Akinifunga basi atakuwa amemfunga Roho wa Mungu. Na katika tafakari yetu, katika somo letu, imekazwa kuwa Yesu anataka matunda. Na tujuavyo ni kwamba kustawi kwa miti ya aina kama zote huanza na majani, kisha nini? Majani, kisha maua, na ndipo nini? Matunda. Na pengine kibiolojia majani yana maana kubwa na yana nafasi ya pekee kuhusu uwepo wa matunda. Lakini katika mistari yetu, Yesu alipofika katika mti wa mtini alikuta majani, asikute matunda, akakasirika hata kuulani mti ule ukakauka. Lazima kuna jambo. Kwa nini ninasema hivi? Lazima kuna jambo maalum. Kwa sababu ulikuwa ni wakati tofauti na majira ya matunda, lakini Yesu anataka matunda. Na kukosa matunda ikawa na kuulani ule mti. Wanaposoma wasomaji huwa wakifika pale huwa wanashindwa kuelewa. Maandiko yanasema kabisa ulikuwa sio wakati wa matunda. Itakuwaje sasa wewe si wakati wa matunda unaenda kukuta mti hauna matunda, una majani umetani, halafu unaulani, mbona huna matunda? Utakuwa ni chizi msomi. Kwa nini ilikuwa hivyo? Lazima kuna jambo tofauti, lazima tuangalie namna tunavyoweza kusoma maandiko. Wakati mwingine maandiko yanapoletwa yanaletwa kwa mafumbo fulani, ila Biblia inafafanua mafumbo hayo. Ukienda papara utapotosha. Utapotosha. Kitabu kimoja kikaandikwa Kisiwa cha Giza, Chawa na Nuru. Ukianza kutafakari utasema kisiwa hiki kilikuwa na giza, halafu kikawa na chawa, wale wa kichwani na wa nguoni tunawafahamu, halafu kikawa na nuru. Haina maana hiyo. Ile maana nyingine ya kwamba kisiwa hiki kilikuwa na giza, pengine kulikuwa na wachawi, pengine kulikuwa na nini, mambo ya kishetani shetani. Hatimaye ndiyo maana halikuwekwa neno hatimaye, lakini kisiwa cha giza, chawa na nuru, hatimaye kinakuwa hiyo chawa, sio chawa wale wa nani. Wakati mwingine ni usanii tu, usome vizuri. Hapa maandiko matakatifu kuna maana nyingine tofauti na hiyo. Katika mistari hii Yesu aliyalenga maisha yetu wanadamu tulio wanafunzi wake, akianza na taifa la Israeli hadi leo kwetu. Alikuwa na maana hiyo. Hivyo ili tuweze kuwa na matunda mbele za Mungu na wanadamu, mambo yafuatayo ni ya lazima. Moja ni kuiga maisha ya Yesu. Pointi ya kwanza hiyo. Pili ni utii kwa sauti ya Yesu. Hilo la pili. La tatu ni kuwa mlango wa watu kumuona au kukutana na Yesu, sio kizuizi, utazaa matunda. Na nne ni imani, ambayo hii imani ndiyo pointi kubwa ya pekee ya msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa tuchangamke. Tunapochangamka, tuchangamke na pointi ya kwanza, kuiga maisha yake Yesu ambaye ndiye aliyetuita. Ndiye aliyetuita. Maisha ya Yesu, kuiga. Na tunaposema habari ya kuiga maisha ya Yesu, kuna mistari maalum ambayo ninaweza kukuonyesha. Mstari wa kwanza ni Mathayo, yani Injili kama tatu. Mstari wa kwanza ni Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Katika mstari hiyo, kipindi cha ujio, Yohana Mbatizaji ameanza kuhubiri, ni mwanzo mwanzo. Yesu bado ndio anaanza. Tunakuta sauti ya Mungu kutoka mbinguni inashuka kwa voko yake, inasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Nani anaweza kusoma mstari huo tu? Mingine inasema hivyo hivyo. Aliye tayari. 3:16 na 17 imesemaje? Ndiyo. Ehe. Yesu alipokwisha kubatizwa, anapotoka majini,
Na tazama mbingu zikamfunukia,
mbingu zikamfunukia,
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
Roho wa Mungu akashuka kama hua, akaja juu yake.
akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ehe. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yesu alimpendeza Mungu. Yesu alimpendeza Mungu. Maisha yake yalikuwa ni ya ushuhuda. Inaanza ushuhuda wa Mungu mwenyewe. Je, unaonaje Mungu akikushuhudia kwamba wewe unapendezwa naye? Kuna mahali fulani Daudi anaye alishuhudia, nimemwona Daudi mwana wa Yese anayeupendeza moyo wangu. Kuna sauti hiyo, pamoja na kwamba Daudi alianguka. Kuna masomo kadha wa kadha pale, pointi kadha wa kadha, lakini kwa sababu ya muda wetu siwezi kuleta masomo ndani ya somo, hatutamaliza. Alishuhudiwa na Mungu anataka kushuhudia. Ameanza na Yesu Kristo kumshuhudia. Na hapo hapo katika Mathayo ile sura ya 17 mstari wa 5, siku ile Yesu amepanda, amewachukua Petro, Yakobo na Yohana, ameenda mlima ule, halafu akageuka sura yake, akang'ara, mavazi yake yakawa meupe. Wingu tena likafunika, wakaja wingu likawafunika, kukawa na utukufu hata wasiweze kuonana. Walipoangalia hivi, kumbe kuna Elia na kuna Musa wapo pale. Mpaka Petro akasema, Bwana, tujenge vibanda viwili hapa na nini na nini, mahali pani pazuri. Lakini Yesu alikuwa amebadilika sura, ni mtukufu, ni mtakatifu. Sauti ile tena ikarudi ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Ukisoma huo mstari wa 5 utakuta hapo. Na siyo Mathayo tu, pia Marko, ukisoma ile sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 15, lile neno limerudia pili. Sauti ile inamshuhudia Yesu Kristo kwamba anampendeza Mungu. Haya, na sio Marko tu, Luka 3:21 hadi 22. Ile sauti ipo pale, ushuhuda uko pale. Wainjilisti watatu, Mathayo, Marko na Luka. Ni jambo la pekee lile, ushuhuda wa Yesu. Sasa tunapaswa kuiga.
Na Luka akasema kwa pekee, akasema kipekee. Hapo sasa usome Luka 2:52 inasemaje? Luka 2:52 inasemaje?
Luka 2 mstari wa 52.
Ehe.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
Yesu akazidi kuendelea kukua katika hekima na kimo. Kimo anazidi kukua na hekima inazidi kukua. Angalia mtoto wako asikue kimo tu, hekima haikui, itakuwa tatizo lako. Na akikua hekima tu halafu kimo hakui, nalo ni tatizo. Chakula bora na nini, ameugua na hayo yote, lakini Yesu ni mfano kwetu. Halafu
akimpendeza Mungu na wanadamu.
alimpendeza Mungu na wanadamu. Yesu ni mfano kwetu. Pointi ya kwanza, ili tuweze kuzaa matunda mbele za Mungu, ni kwamba tunahitaji kibali. Kibali ndio ufunuo wa Baba Askofu. Baba Askofu Filipo Mafuja Magwano mwaka huu ni kwamba tutafute kibali cha Mungu. Na mimi kumbe nimejikuta, sikuwa najua, lakini nimejikuta na mimi Mungu ameniongoza matunda, lakini katika somo hilo kuna hilo. Yesu ni mfano kwetu, na alikuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Usijifanye kuishi maisha ambayo hayana kibali, hautazaa matunda. Nisiwe na maisha ambayo hayana kibali. Ninasema haya kwenye kona, ninajulikana vingine. Na usifikiri kwamba, nisifikiri kwamba sitaonekana. Sisimizi wapo, watashuhudia. Wanadamu ni waoga, lakini sisimizi hawako na uoga. Watasema, utakuja kushtukia huyu mama huyu ni mchawi. Hajasema mchungaji, hajasema ni sisimizi. Sisimizi wapo. Watasema utagombana na sisimizi na huwezi, ukiwaua ni wengi mno. Sisimizi ni wengi, ukifika hapo ni wengi, sisimizi ni wengi. Dawa yake ni kwamba tumuige Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa basi niwaombe, tunapohama katika pointi hii, ni hame na msisitizo kwamba jamani, jitahidi utafakari maisha yako mwenyewe. Nitafakari maisha yangu mwenyewe na nimwangalie Yesu. Usimwangalie mchungaji, usimwangalie mzee wa kanisa. Ni binadamu tu mzee wa kanisa, mchungaji ni binadamu tu. Na mimi ninatafakari. Unapotafakari na mimi ninatafakari. Mwingine alikuwa anasema hajui kusema kutafakari, anasema kutakafari. Vyovyote vile, lakini inaeleweka. Kutakafari, kutafakari, yaani ni kujipeleleza, ni kujichambua chambua, kujigawanya gawanya. Hivi huu mkono ninapofanyaga hivi, nafanyaga kiwema au kiumbea umbea? Ninapoongea, ninapo nani, au labda inawakwazaga watu au vipi? Unajitafakari, unajaribu kujiweka sawa eti mwenyewe. Sijui kama nani atakuwa mwepesi kupata huo mstari. Mimi ninasema tu, lakini mtautafuta kwenye Wathesalonike, aidha ni ya pili au ni ya kwanza, ni sura nafikiri ile ya 4, ni kama ya 4 hivyo, ni kama mstari wa 3 na kuendelea hapo. Lakini unasema hivi, kila mtu ajue kuweza mwili wake, sio mwili wa mwingine. Ajue kuweza mwili wake mwenyewe katika utakatifu na heshima. Kujicontrol, self control, sio pastor control, wala mzee wa kanisa control, wala Mkristo jirani yako control.
Ni self control kujumulisha Roho Mtakatifu. Wewe usimpe katibu kazi yako akitangaza hili, na yeye ndio ameupata mwingi. Hii, ulikuwa unasubirika, hayo nayo utaongea. Kumbe tumempa kusimama, asiposimama hapa kuyasema analaumiwa, kazi yake chini. Na anaposema hana maana ni adui yako wala maana. Amesimama kama tarumbeta iliyopangwa ipulizwe. Nikinyamaza wenye nani watafurahi, lakini wanaotaka haki watakunja uso. Mchungaji gani sasa? Na kweli mchungaji gani sasa? Wanayotarajia hawayaoni. Eti na mimi nimewaogopa watu. Sasa mmoja alisema, ukitaka kukosana na watu, ukiogopa kukosana na watu utakosana na Mungu. Ni bora ukosane na watu, usikosane na Mungu. Ukikosana na Mungu umekwisha. Katika swala lote la utumishi, usigombane na mtumishi ezi mtumishi, utakuwa unagombana na Mungu. Na yeye asipotimiza ameingia katika ugomvi. Ya nini? Bora siniache shughuli hiyo. Nikale uroda huko, nikaishi maisha na si maisha tu nayo. Lakini hapo niliposimama ni kwa wito maalum, na Mungu amesema hata nikiacha. Yona alijitahidi kukimbia Tarshishi kwa sababu zake binafsi. Alienda, hakuenda kukaa kwenye tumbo la samaki, nafikiri mchezo. Mungu anafuatilia watu wake aliowaita, na akikuita kuwafuatilia kama Musa alikataa. Musa alikataa na kwa herufi kubwa, lakini alienda. Akasema alikuwa na kigugumizi, si ndio? Akaambiwa mimi ndiye mwenye mdomo. Jamani, usiogope hata kama una kigugumizi kama changu, kama ninacho, kama fulani au kama fulani, utatumika tu na utazaa matunda. Kigugumizi hakina lolote kwa Mungu, atakutumia tu, na anaweza akaamua kutumia mwenye kigugumizi akamwacha mwenye shausi iliyonyoka kabisa. Waache wanaojivunavuna. Tunapofika mawe, Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri useme kama Roho anakutangulia, haleluya. Baadaye anasema mchungaji hana sauti nzuri, kama alimwamposa, kama alina, takuwa naenda huko. We nenda, hakuna anayekuzuia, we nenda. Unakuta mabango yamebandikwa. Tulikuwa tunaenda Mbezi Luis huko, tumekuta pale kwenye mlango wa kanisa kuna picha ya mhubiri, tuna semina, amewekwa mchungaji na mhubiri mwingine. Basi mpaka kwenye kona tena tukakakuta tena wamekachana wengine, lakini tukafika mahali ukuta mzima, yani kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mmewahi kuona picha la jamaa tu, picha la mjamaa tena kutoka huo. Unafikiri kuprint hiyo picha moja inagharimu shilingi ngapi? Sasa umeyajaza ukuta mzima kwenye nguzo hiyo, hela unataka hiyo aonekane nani? Na wala hakuna picha ya Yesu pale. Mnafikiri nini? Na ukienda kule ni mafuta ni maji, ni mafuta ni maji. Na maji hayo sio ya 500, yanauzwa 2000, 3000, 4000. Hujiongezi tu. Kama hiyo ni biashara. Na mstari unapita pale, achilia sadaka yako. Utaachilia hata kwa ibilisi. Wewe unawezesha shetani kila leo, hata hapa huwezeshi. Linapiga masuti, linafanya lele. Kwenu mnatembelea magoti, mnakula chukuchuku, kumbe ni ajenti la ibilisi. Hivi kweli kama kuna mafuta maji, unanunua mafuta, una haja ya kumtafuta Yesu. Kama ukiweka mafuta tu wachawi hawaingii, nini, unauza nini, unauza na yale. Sasa una haja na Yesu tena? Una hela zako. Ati ngusa utanunua michupa mingapi? Ati baba, si utanunua chupa ngapi utanunua? Utanunua, wengine watayajaza makontena ya maji na utajiri ndio utajaa. Sasa si anayo hilizi zile. Wewe unategemea hapo kuna Yesu hapo? Anatajwa kwa namna fulani ili kukupumbaza, alafu yanaletwa maji. Jiongeze. Hapa hapa ndio kuna maji. Yesu Kristo ni maji ya uzima. Yesu Kristo ni mafuta. Roho Mtakatifu ni mafuta, yanatutosha. Alisema mkiweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Hajasema mkimimina maji, hajasema mafuta. Maandiko tuyafuate na tumuike. Yesu anapata wivu kila leo kwa sababu hawatumii Yesu, wanatumia maji, halafu wanamtaja Yesu pembeni, halafu maji maji kwa jina la Yesu, maji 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 kwa jina la Yesu, maji maji maji. Sasa wewe huoni? Elewa, dunia hii sasa ni ya wizi na utapeli. Wengine watatajirikia kwako, utashindwa hata kusomesha watu. Unatumika vibaya, unatumiwa vibaya. Roho Mtakatifu yupo akusaidie. Usiende kweli unawezesha tu, hata kama leo unawezesha tu, lazima akuguse Roho Mtakatifu, akupe akili. Hata wale wanaotia humu baba, wengine unaweza kukuta alikuwa mchawi huko, mambo yakamchachia, akajivika magunia magunia, akaacha kuoga, akajitengeneza hivyo, anaomba pale, wewe hujui, kila leo unapita mara, kumbe unawezesha lilokuwa lichawi, unawezesha lilokuwa limefanya maovu. Ndio nilihubiriwa, haki haimwachi mtu kuishi. Ukikosea haki anakuja. Kuna wengine unaweza ukafanya hiyo kazi, unafikiri unamtumikia Mungu, unamtumikia shetani, unamsaidia shetani. Tuwe na akili. Hilo ndio nasisitiza hapo. Jambo la pili ni utii kwa sauti ya Yesu. Mstari wa 11, mstari wa 6 hadi wa 11, tutaenda wa 15 hadi wa 18. Sura ya Marko 11. Tusome mstari wa 6, nami napenda ni usome kama ifuatavyo. Wakawaambia, ngoja tuanzie mstari wa 4. Wakaenda zao wakamuona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyoagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Huo mstari wa 9. Huo wa 9 na wa 10 na 11 nasema kwamba umebarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi, hosana juu mbinguni. Mstari wa 11, naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale wa thenashara. Bwana Yesu asifiwe. Hapa point ya pekee ni kwamba Yesu alipokuwa anaukaribia Yerusalemu, alikuwa na kusudi la kwenda Yerusalemu. Unajua Yerusalemu ndio ilikuwa ni mji wa wale Wayahudi wale ambao alikuwa amewaita tangia kwa Ibrahimu. Alikuwa anawaita. Sasa Hali yake ameifahamu moyoni, na yalikuwa yameandikwa tangu mapema. Akasema natembelea Yerusalemu. Alipofika pale, wakati huo alienda kitumishi, alikuwa na kusudi la kiutumishi kwenye ule mji na Wayahudi wenyewe, wana wa Israeli. Amefanya nini? Ameagiza, amefika kimiujiza. Alikuwa anajua kuna punda, mwana punda. Bila kumuona yeye anajua kuna mwana punda. Na anakuambia nendeni kwa njia hii, mkifika katika kile kijiji mtakuta mwana punda amefanya nini? Amefungwa. Mfungueni, msimuulize mtu. Haya, hapo ni pointi ya pekee. Kwa nini alisema alimuona na akawaagiza wakamfungue, lakini wasiwaulize wenye punda? Yesu ndiye mwenye punda, ila alikuwa amewakabidhi tu. Kitu ulicho nacho ni cha Yesu Kristo, na anakijua na anakiona. Anaweza akizuie kisiwepo, na anaweza akavizidisha vikawa vingi. Petro alipoitwa aliambiwa kwamba utakuwa mvuvi wa watu, achana na samaki. Baada ya Yesu kufariki na akazikwa, alijua Yesu ameondoka. Akawaambia naenda kuvua samaki, na wengine wakasema na mimi narudi nawe. Wakaenda tena kuvua samaki. Aliwapata samaki? Hakupata samaki. Samaki ni wa Mungu, samaki ni wa Bwana, vitu ni vya Bwana, ng'ombe za Bwana, hivi vya Bwana. Sasa usimbeze aliye navyo, ni wakili kapewa yeye, mbona havikuwekwa kwako? Jiulize sasa. Ni wajibu wake kumsikiliza Yesu, sio kukusikiliza wewe. Ni Yesu na vitu, ni Yesu na watu. Kuna wataka vitu, watu hapana. Taka watu, vitu wanavyo. So unamtaka, unamwangalia hivi, unataka vitu, unaangalia mahesabu yake yote ni ya vitu alivyo navyo, kama tapeli vile. Jana nikapigiwa simu. Alo, ninaongea na nani? Wewe unampigia nani? Mimi ni agent kutoka Airtel Money hapa. Agent. Kuna hela imeingia. Na hiyo hela imeingia, kuna mtu ametuma hapa. Alikosea kidogo ikaingia kwako. Mara ya mwisho muamala wako ulikuwa na salio kiasi gani? Umeliona hilo swali? Nikacheka kwanza, anisikie, nikacheka. Kweli. Kwani hajui kurudisha muamala? Mrudishie, mwambie tu, msaidie arudishe muamala. Kwani kuniuliza mimi? Ninakuuliza salio lililokuwa, hukuona hiyo message? Bwana, rudisha muamala, mwambie arudishe, kama hawezi msaidie, si uko pale? Aliendelea. Kaenda na message zinazokuja kwamba hii namba hii tapeli, mripoti, andika namba hii, nikaiweka na namba huko, nikamwambia. Akasema umekosea, usiweke sifuri, nikabadilisha nikaweka sifuri. Tumeipata, tutashughulikia, mtajuana wenyewe huko. Kwa hiyo sasa kitu cha kujifunza hapa, siku hizi watu wanaiba kupitia kwenye hitaji la uchumi, watu wana njaa. Pengine ningeshauri hata kwenye nafasi zetu, ni bora ushike pesa yule ambaye hana njaa kidogo na yule mwaminifu. Kugombana kuna maana gani? Tunafanya kanuni tu, kanuni tu zinatosha. Yuda alishika mfuko ule, Ila alichaguliwa na Yesu, kulikuwa na kusudi lake. Pengine alichaguliwa akijua kwamba huyu nale, lakini alikuwa analenga kwamba mwenye kumsaliti ni nani. Kwa hiyo sasa pointi ni hiyo. Pointi nyingine hapa, alipoagiza kumletea Yesu mwanapunda kwa safari yake, alikuwa anataka usafiri kipindi kile. Leo ingekuwa Prado, leo ingekuwa nani, ingekuwa usafiri. Sio wakati wa punda sasa. Kwa nikisisitiza hili msiseme mchungaji naye anataka Prado. Sawa, ikiwepo, kwani kuna shida gani? Au unanionea wivu? Hamna. Mwenye wivu hafanikiwi. Wala sio ya kwangu. Ni ya usafiri wa punda ya Yesu. Punda ya Yesu. Najua tunapo nani, kanisa liko miguuni, sio kukaa humo ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe kitu kimoja. Kaeni tu kwa upendo. Roho Mtakatifu awaongoze. Ikiwa ni TX, Roho Mtakatifu anawaongoza, ni ya Yesu, TX ya Yesu, mnajua mtakavyoiendesha. Ikiwa ni saizi ya kati, mchungaji kwanda wala kwanza sio ya kwenda nayo, ukinipa naenda nayo. Lakini kwani sinasema wazi? Ukinizawadia naenda nayo, si umesema? Ukisema ya kanisa hiyo, wewe ukiondoka wewe ondoka, naondoka bila hata lawama, sina wivu wala chuki haipo. Kwa sababu inafanya kazi ya Bwana kwa kuleta matunda, haina shida kabisa. Ukikuta mtu anabana kifua kwa kitu cha kanisa, akili ni ndogo, hajakuwa kiroho, labda atakuwa amekuwa kihoro. Mambo yanaenda vizuri kabisa, msiwe na pressure. Lile linaloweza kukaa vizuri ni katikati ya wapendwa. Wanatafuta punda wa Yesu kwa shughuli zake. Mwaka jana huwa tunatembea. Mwaka ule uliopita tulikuwa na Mwinjilisti Mahona. Kuna kipindi tulipata usafiri, Kezilahabi alisema tumieni hiyo gari, tulikuwa tunaweka mafuta, tulikuwa tunazunguka kwa Butawante tumefika na mpaka huko Kitunda, lakini kwenda hivi wakati mwingine sikufanikiwa kumaliza. Wakati mwingine mbona hajaleta ushirika, na ni kazi kutembea ndugu zangu. Na wakati mwingine natumia ya mfukoni. Kifika kwa wapendwa wengine, mchungaji hiyo inakubariki, unarudi na unaenda mpaka na unaenda vizuri. Lakini pasipo kuwepo unatembea, sio kwenda na hiyo kanisa hawanipi hata hela. Hawana, unaenda unanungunika, hiyo ulionayo si hiyo hela. Kwa hiyo na mimi ninayotumia sio hela. Wewe unataka kutoa, utoeje sasa? Kama huwezi toa miguu, naenda ndio. Hakuna cha kunungunika. Lakini hiyo sio maana yake kwamba sasa situende hivyo tu. Wakati umefika, limekuja wazo, limekuja. Tulianza kuongea na katibu hapo, lakini tutafute tuwaombe ndugu wa Kristo tukipata ka usafiri. Hata ukiamua kwenda unaazima azima unaazima. Ukiligongesha si unampa sasa, ataogopa mchungaji sasa kaligongesha. Si nikimwambia nani nitaonekana, lakini mfundo moyoni. Mtu anapaswa kujitoa mwenyewe anavyoweza, sio kuweka sheria sheria kwenye vitu vya watu. Naye ana roho wa Mungu, atazungumza naye. Unajua haya ya kulazimishana sio, hayaendi, hayaleti baraka, lakini yale ya kujitoa. Kuna vitu vingapi hapa tumefanya vya kuja, watu wako shwari wanafurahi, lakini tukiweka kongwa la kwa fanya hiyo sio vizuri. Kwa hiyo mambo yanaenda, wakati mwingine tunakwama, na unatakiwa kuwafikia watu. Na Yesu Kristo alipofika pale Yerusalemu, kukanyaga miguu yake Yerusalemu, Nikifika mahali kukanyaga mahali, sio miguu kama kuhanda, kama kweli ni kuhanda, lakini ninapoondoka kwa ajili ya utumishi, madhaifu yote usiyahesabu, anahesabu ni punda kwa ajili yangu. Yesu amepanda punda, na sio kumpanda Yesu kama punda, tulisema mwaka jana. Anahesabu kabisa ya kwamba anabariki. Tena mimi ninavyofika, hitaji sio chakula kama chakula kikiwepo kina ni ukarimu wako, lakini usihesabu ni kikwazo kutoka nimekula. Chakula kilichopendekezwa ni kutenda mapenzi ya Mungu kabisa. Sizuii baraka zingine, sijui kusema tukimfanya hivi tutamkwaza. Nafasi ipo, haipo, acha. Siingie madeni. Kiingia madeni si utapunguza hata kutoa huku. Utakuwa umeingia madeni kwa ajili yangu. Utumishi wa kung'ang'ania vitu ni feki, hauna matunda. Na Yesu alisema ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa, ni haki na utakatifu. Akasema wale Mungu wao ni matumbo, na wakati wa kufa tumbo limetoweka, Mungu wako ametoweka. Basi kwa tunapopata vitu tunakula ni kumshukuru Mungu. Ndivyo hivyo. Ndio maana Yesu akaagiza ule punda afunguliwa, punda wake. Kwa hiyo hilo ni sisitize hivyo. Ni vyema tujifunze kwa uzito huo kwamba unahitajika usafiri wa kihuduma, na utabarikiwa na tutabarikiwa. Na pointi ya tatu ni hii kwamba unatakiwa uwe mlango wa watu kumuona au kukutana na Yesu, sio kizuizi. 46 hadi 51 inasema, 46 hadi 51 inasema, 46 sura ile ya 10. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akiishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. 49 Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. 50 Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. 52 Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanamkemea. Uwepo wao ni wa kukemea, uwepo wao ni wa kuzuia, maisha yao ni ya kuzuia, maisha yao hayawapi transparency watu kuja. Akiwepo hataki, amenungunika, hataki, eti anamfanya Yesu kuwa mheshimiwa. Uheshimiwa wa Yesu haukuwa hivyo. Na ukisoma kuanzia 35 kulikuwa na watu wawili, si Yakobo na nani na Yohana, wanamwambia Yesu, uniweke mimi mkono, umuweke huyu mkono wa kuume, si mkono wa kulia. Mwaweza kukinywea kikombe nilichokinywea? Mnaweza kubatizwa ubatizo kama wangu? Halafu akajijibu, hakika mnaweza, na kukinywea mnaweza.
Ila kwa habari ya mkono wako wa kuume, sio wa Mungu wa kuume, ni maamuzi ya nani? Bwana. Watu wengine wanataka ukubwa tu. Ndio ukiendelea kusoma pale utakuta ameanzisha fundisho, anasema wajua watu wa dunia hii wakubwa huwatumikisha, hutumia nguvu, lakini kwenu ninyi sivyo. Mtu aliye mkubwa au wa kwanza kwenu anatakiwa awe mtumishi, uwatumikie watu, na sio kama mchungaji au ni askofu ninadai watu, mbona hamnifanyii hivi, mbona hamnifanyii hivi, mbona. Yatosha kuwafundisha. Kama hawawezi, achana na habari hiyo, fuata wewe umeitwa vipi, nimeitwa vipi. Nikilala na njaa, ninalala na njaa kwa Bwana Yesu. Kwani nimlalamikie mtu? Ukifundisha, fundisha yawafike na watafakari na Roho wa Mungu wanaye, sio kurudisha mdomo na nini, nani, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Kaambiwa kama unataka kuwa mkubwa, kama unataka kuwa na heshima za Mungu, uwe nani somebody mbele za Mungu, tumika. Akasema na mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Sasa hawa wanamzuilia awe mheshimiwa kwamba watamchafua chafua na kanzu, eti kwamba ninabariki watoto, hii hako kana viatu hii kanzu yangu sikachafue tu, kachafue hata kakikojoka kojoe tu, tafua nitafuliwa. Kama wauni hawawezi kutoa sabuni, basi ataleta Yesu atafua hiyo kanzu. Sio kuona kinyaa mtoto unaona huyo, unachagua yule aliyependeza pendeza, karibu, unamkumbatia yule, unaangalia sura za watoto, unaangalia hayo nayo tulishayaona, unakuwa mheshimiwa kuliko nani kakuweka kwenye huo uheshimiwa? Si hao mikojo hiyo. Mbona wanalelewa na watu, ni wazazi wao wanawakojoleaga. Wewe mimi nikatae mkojo hapa wakati nyinyi mnakojolewa huko. Basi sawa tu, hata kama ni kumbariki alafu akakojoa, wala usione aibu kwa mchungaji kwando kasema sasa mchungaji amejisikiaje, mwanangu amemkojolea. Furahi, na mimi ninafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio kanisa na huo ndio utumishi. Chana na utumishi wa ogo wa kudai dai vitu na ukinyima. Mimi nasema ukiomba unaomba, akikupa hitaji lako amekupa, anaguswa na sio halafu unaanza kumwangalia, mbona hajatoa, mbona hajani, mbona haja, unabana kifua. Simuombe Mungu naye atakupa hivyo, kama kazi yako ni ndio hiyo. Tumepita misheni na misheni. Nasimama. Nikifika mahala panaponoga na noga napo, kweli nizuie tena? Ninanoga. Fika mahala pale basi. Na Yesu alikuwa anatembea wakati mwingine njaa. Alimlaumu na kumlalamikia baba yake wa mbinguni? Hakuna. Sasa utumishi wa leo huwezi kuzaa matunda kama unaangalia vitu, kama ninaangalia vitu, tawakwaza tu bure. Mimi niliwaambia hakuna wa kunikwaza mimi, hata kama ukinitendea jambo baya, usitarajie kwamba nitalipa hivyo hivyo au nitakaa nimebana kifua kwa ajili yako. Never. Sijazaliwa kulaumu mtu. Nimezaliwa kuishi mbele za Mungu. Tutaishi na wapendwa. Pointi ya mwisho ni imani. 19 hadi 26, Marko sura ya 11 mstari wa 19 26. Niwaombe wazee wa kanisa wale wanaohusika na ushirika mtakatifu wawe tayari. Naposhuka hapa ushirika mtakatifu ni dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. 40 19 mpaka 26.
Marko 11 nayo imeandikwa, na kulipokuwa jioni alitoka mjini, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Ukiuambia ng'oka mlima huu kapandwe baharini. Tunarudi kwa pointi kwamba ule mtini ulikuwa wakati sio wa matunda, lakini Yesu amekosa matunda akaulaani. Alikuwa na maana gani? Haikuwa na maana ya mtini kama mtini. Alikuwa na maana ya wale wa Yerusalemu, taifa la Wayahudi. Wale walikuwa hawana imani, walikuwa wameshindwa kabisa kuwa mabalozi, kuwa wainjilisti kwa ulimwengu. Mungu alikusudia kwamba aanze na taifa moja, lakini watasambaa, watapeleka injili. Ndiyo point yake. Lakini walikuwa then useless kipindi hicho. Na huo ndio ulikuwa mji mkuu wa Yerusalemu, taifa ambalo ni tunu kwa Mungu. Na ukisoma Isaya 49 kama na 9 na mstari wa 6, anasema ni neno dogo wewe kukuita wewe Yakobo kuwa mtumishi wangu. Naam, nimekuweka uwe nuru kwa mataifa. Ndio wainjilisti, lakini wamekosa imani. Aliwakuta kanisani pamekuwa pa kufanyia biashara, kubadilishana pesa na nini na nini, sio mahala pa sala. Ndio ukisoma hapa anasema kwamba nyumba yangu ni ya sala. Aliondoka makusudi kwa ajili ya utumishi, na ndio maana akaamuru punda aletwe bila kuuliza, aenda apeleke kwa neno la utumishi. Na akaingia pale akayaona, akazunguza macho akayaona hayo yote. Hey, na alipokwenda mahali, alipokuwa narudi asubuhi, aliona njaa. Tafuta matunda kwenye mti mtini, hauna matunda, akaulani. Haikuwa na maana ya mti mtini. Hapo alikuwa anatafuta imani kwao, anatafuta imani kwetu. Milima ya matatizo inakutaka uwe na imani. Matunda hutayazaa bila imani. Mlima kung'oka ukapandwe baharini, ng'oka ng'oka ng'oka, hakuna mlima. Weka uambie na imani yako mlima utakesha, haung'oki. Alikuwa na maana ya matatizo, alikuwa na maana ya mambo yanayokuzuia kuzaa matunda, mambo ambayo yanakuzuia, yanaleta shida katika maisha yako yapo. Hata kama ni uchawi, shirikina, ni shida, ni milima, ng'oa. Hata kama ni sijui ni uchoyo, ng'oa, sijui nini, ng'oa. Kwa imani ng'oa, mambo yaende, ng'oa. Tusimame kwa kung'oa, imani ikatende kazi. Kwa hiyo ni waombe wanakwaya msimame kwa kung'oa kwa imani. Usisimame kwa kudengua tu wetu waone unapigaje staili mpaka unafanya tukunye masawa, lakini hayo ni majani. Yesu hatayataka hayo. Anataka matunda. Hayo mengine ni majani. Na usipige Leo tuliimba kabisa. Watu wanataka na kukimbia majani hayo. Balance sauti tusikie. Watu wengine tunapendaka sauti. Kuna wanakwaya wana vocal nzuri, huwa zinazibwa tu na kelele za muziki. Huwa mna balance bwana, tuwe tunapata na uhondo, uroda wa sauti zenu. Kuna watu wana sauti ukiisikia mpaka itamleta mtu kwa Yesu. Sometimes muziki unaweza ukaupiga ukaufanya vibaya, wakati mwingine ukasaundi vibaya. Lakini kuna watu tuamini vipawa. Wewe mjitahidi tu ile sauti iendane na sauti za watu, tusikie vyote hivyo. Kwa hiyo tutashinda na tutafanya vizuri kwa imani, tutaweza. Katika Waebrania 11:6 anasema kwa maana haiwezekani kumpendeza, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana kila mtu amwendeaye yeye sharti, yani point ni imani, aamini kwamba yeye yuko huyo Mungu, lakini pia huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Imani. Tutegemee imani katika maisha yetu, katika kufanya kazi. Tusitegemee sauti makubwa, na yenyewe yanafaa. Haleluya. Ikiwa na roho wa Bwana, hiyo haleluya ina nguvu. Lakini ikiwa ya kujikinai wanione, hakuna kitu, ni debe tu. Ni kama ya kujidhihirisha, hakuna kitu, ni debe tu, ni majani. Yesu anataka matunda. Kwani waombe wapendwa, mwaka huu ni wa kuzaa matunda. Tuende kama UVC walivyoenda kule, tuende na tuangalie basi. Tusio watu wa kugombana gombana, huyu amefanya hivi, kumbe mimi nionekane, kuonekana tena, aonekane Yesu. Kama Antiokia wanapatikana wa kucheza na muziki hapo, na wawe wawili au watatu wanaweza wajifunze siku moja moja, muwape nafasi hata wapige na wenyewe hapa waende. Siku moja utaugua, siku moja utapata shida. Sasa unataka kuleta shida tena? Hata na watunzi wa ziruhusuni hata ndogo ndogo nyimbo inakuwa nyimbo huwa zinajifia zenyewe au zinajiinua zenyewe kabisa. Acha tu watunge na uende na uende. Na wakati mwingine wanapochagua nyimbo, kama ni mwalimu, acha waseme. Wimbo gani huo? Kama kuna nani, haya kula ni wangapi? Kama ni kushauri, shauri huyu wimbo tuna tukio hili, tuna nani, mimi nashauri uwe huo. Na yenyewe mnamsikiliza basi. Mwalimu sio kumbana kabisa, na yeye sio kukaza kabisa. Kama ni solo wajifunze, kama wapo 10 solo wote wafundishwe kwa level moja. Na waimbe na wapewe nafasi. Mbona mimi naruhusu wengine wanahubiri hapa? Ningekuwa nahubiri mwenyewe tu, si ndio? Wanakuja wanahubiri na wengine ndio kuhubiri kwenyewe huko sasa. Ndio kanisa hilo. Bwana Yesu atubariki. Baada ya kusema haya, ni waombe na kusisitiza kwamba Yesu anataka matunda. Na ili tuweze kuzaa matunda, moja, tuige maisha ya Yesu, na mbili, tuwe na utii kwa sauti ya Yesu, na tatu, tuwe mlango wa watu kukutana na Yesu, na nne, tuwe na imani thabiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na baada ya kusema haya, ninapenda kufunga kwa kuomba ikiwa kuna mtu anahitaji lolote kuhusu kumuona kwake Yesu, ningependa kuomba pamoja naye, na yeye achukue hatua ya kiimani kabisa, sio ya kumuona mchungaji kwamba hapa ni uko mchungaji Kwanda na waumini wetu. Tusimame, kama kuna mtu anahitaji basi tunaimba hapa pambio fupi, halafu weza kufika hapa mbele. Baada ya hapo na kuomba na kumaliza, tunaingia ushirika mtakatifu. Ni dakika chache, tunaendelea na mambo mengine.